Katika wilaya yetu ya Karagwe pekee, kwa takwimu ambazo nimezikusanya, yametokea matukio 12 ya watu wazima, wanaume, siamini kama wana akili timamu, kubaka watoto wadogo. Huu ni ukatili wa kutisha. Lakini kinachotisha kuliko hata ubakaji wenyewe ni pale watumishi wa vyombo vya dola wanapoanza kuleta mizengwe na kugeuza kesi hizi kuwa mradi wa mapato kwao. Mtoto amebakwa, anatokea mtu anafikiri hiyo ni njia ya kujipatia kipato chake binafsi. Adhabu yake ni nini mtu wa namna hii? Huyu ni mbakaji sawa na yule aliyebaka mtoto.